Naitwa Engineer Kevin. Mimi ndio nililemewa jana wakati Raila alishindwa. Wacha niwaambie, saa hii wengine wanakuja wanadanganya nyinyi hapa ati Wajaluo wamewacha Ruto. Tuko ndani na tumekwama pale kama kunguni, hatutatoka. Wewe kama Mjaluo unarusha mdomo hapo nje na usupport William Samoei Ruto, wewe ni mende hata kule kitu ambayo unajua. Wacha nikwambie, saa hii 2027 hii ujinga mulifanya hapa nje huko AU, mkiungana Uhuru Muigai Kenyatta akienda kwa compromise wale wa president na wale walipigia ule wa Djibouti, tunawajua. Wacha niwaambie tena, ile ukora ilifanywa pale AU. Na mimi nataka nikwambie bwana, sisi tuko na intelligence. Hii ujinga mlifanya AU tunajua vizuri sana. Nyinyi Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alienda ka compromise pale president wa AU. Na tunajua bwana, sisi ni wajinga hapa. So msikuje hapa kutupea lectures ati Raila alianguka AU. Raila lazima usupport William Samoei Ruto. Na hii si mambo ya kurudi nyuma. Hapa tumebembelezana ya kutosha. Niliona nyinyi hapa mlienda ati mna celebrate ati Raila ameanguka. My friend, Raila kama mliweka Raila ikianguka, my friend, nyinyi ndio sasa mna bahati. Raila kitu bana. Raila atakuja kusupport, wacha tu hiyo kitu. Raila atakuja kusupport William Samoei Ruto come 2027. Na hiyo kitu my friend, kama Raila anaweza anguka AU na nyinyi ndio mna celebrate huko kwenyu ati Raila ameanguka. Wakati Raila alisimama president, nyinyi ndio mlikuwa napinga Raila Amolo Odinga. So mnatakia Raila nini? Mnatakia Raila Amolo nini? Wengine wanakuja hapa wanasema William Samoei Ruto hajafanya kazi. Na nyinyi ndio mliungana hapa, nyinyi ni Gen Z ati mnapiga kelele ati hamtaki mambo ya finance bill ya William Samoei Ruto. Mnataka afanye kazi na nini? Hii ndio Kenya ambayo finance bill iliangushwa na wananchi. Ndio hii. Hii ndio Kenya finance bill iliangushwa na wananchi. Alafu sasa hivi mnakuja kuongea hapa mnasema ati William Ruto haja deliver. My friend, saa hii my friend, kama wewe unapinga Ruto, toa hiyo mguu yako ndogo ndogo uende kwa barabara utatupata huko. William Samoei Ruto tutasimama na wewe kama Wajaluo na hatuogopi kusema ati mnaangusha Raila, mnafika tutawacha Raila Ruto, hatutawacha. Tuko ndani ya serikali come 2027 mpaka mwisho. Wacha niwache hiyo, wacha niingie mambo ya au maoria. Msikuje hapa kupiga kabila ingine GID. Nasikia wengine wanakuja hapa, sisi kama Wajaluo, hata sisi wa Kenya, sisi ni Sudanese. Lakini tuko Kenya na tuko na ID. Lazima tuseme Oria lazima apate ID kama Wakenya wengine. So hii mambo kukuja hapa kusema ati mimi ati huyu ni sijui mara nini ati Al-Shabaab. Sisi Wajaluo pia tunarushanga mawe, lakini hapa Kenya si kwetu. Mnanisikia? Na tunaishi tunakaa kama kwetu. Sisi ni watu wa Sudan. Oria pia kuna haki ya kuchukua ID Kenya. Hiyo kitu mimi naongea hapa ni ukweli. Oria chukua kura mingi. Hao watu wametuzoea. Kama 2027 watajua nyinyi ni 10 million strong. Tutawapata kama 2027. Ya mwisho. Ngoja. Ya mwisho. Nataka niwaambie Wakenya wote. Wakenya. Sahi kuna wengine hapa wanasema ati awali viongozi ambayo tuko nayo hawajadeliver. Lakini nyinyi Nyinyi ndio mnachagua wale leaders wale wabaya. Kuna leaders ambayo wakisimama watakuja kuwasaidia. Leaders come 2027, msikuja kublame President William Samoei Ruto hata haja deliver, na nyinyi mbunge ambaye mmechagua na MCA mnachagua wrong leadership. Muamuke nyinyi wa Kenya, mpigie wale viongozi wanaweza wasaidia. Msikuja hapa tena mkuje kucomplain ati Ruto hafanyi kazi. So nyinyi ndio mtumie akili yenu, msimame Kenya hii. Mpigie wale viongozi kutoka MCA mpaka governor, lakini president ni mmoja, ni William Samoei Ruto. Hii hakuna kuongea, ni Ruto peke yake. Lakini kutoka governor mpaka chini, tafuta ile mtu ambaye atakuja kusaidia. Mwenye hataki Ruto, jinyonga, ukufe, uzikwe. Thank you.